Lakini ujue tu nimekufia ile baya.
Haina shida DJ Jemo.
Pamoja. Ama utanihug? Shika ni hug bana.
Acha nikusindikize. Nitakuhug kesho ushatoka kwa mganga.
Ai, lakini wewe sijui ni nini. Lakini haina gori bana.
Nitakuhug. Ushatoka kwa mganga ni hug.
Eh. Kila kitu si hug tu peke yake.
So, kila kitu, si ndio?
Eh.
Wacha ni nini? Hello guys, aseni hope mko poa. Welcome to my show. This is my prank show. Guys, sijui kama mnajua DJ James. Niliona akibaia nani, alibaia Aleko boxer. So guys, nimesikia anakuja. Mimi ni nani nataka kumwendea nifanye vile nafanyaga. So guys, kamera nimeficha mahali there. So acha nimwendee, ameniambia kwa gate, nikiharakisha mtu anaweza fungua then na nini akuje before. So guys, acha nimwendee. Nimekalisha kwa gate sana.
Hii nimekaa hapo kwa gate. Kweli kweli mnashindaga mkiwa mmefunga 24/7.
Eh, huu gate nafunguanga unajua for security.
Eh. Eh, that's good.
Mko aje?
Mimi niko fiti kabisa.
Mko fresh barida.
Kabisa kabisa. Pia naona uko smart.
Thank you.
By the way, hata hii siachi.
Eh, unataka kwenda na hii?
Hii siwezi acha.
Sasa unaona ni mbili, yaani ukichukua moja haita make sense.
Ah,
Cause hii ikikaa hivi peke yake,
sasa si utafanya hivyo basi nitachukua zote mbili.
sasa mimi nitabaki na nini?
Ah, unaweza kaa tu hivyo.
Bila necklace. Eh, manze jo.
Eh, yeah, leta maneno.
Ah, nataka unibaie boxer.
Boxer.
Nilo kibaia Aleko boxer.
Unataka boxer ama hiyo unajua yako si boxer ama hayo ingine?
Hiyo ingine. Ah.
Haina gori by the way, naweza kubali. Hata nimekaa mkiwa umejipanga vizuri sana.
Unaweza nibaia hiyo ingine?
Eh.
Really?
Kama niliweza kubaia nani, kuna jamaa nilibaia hapo hivyo, sijui kama ulijua.
Aleko.
Are unamjua?
Eh.
Ah, kama niliweza kumbaia na wewe je? By the way naweza kubaia kila kitu, acha boxer.
Ah, ni umechangamka ja.
Mimi kwa nimechangamka hiyo design.
Eh. Ni wametoka. But wanakuja.
Yeah. Wako?
Mm.
Yeah, kuja tu uko peke yako.
Tuko tu na wewe. Wow, we le.
Naona anakuja saa ngapi hivyo ama anakaa?
Kuna msee wameenda kushoot hapo na hii video, so sijui atamaliza saa ngapi.
Ah. Hata sitaki wakuje saa hii.
Ndio studio hizi baki bure unajua.
Hata sitaki wakam saa hii.
Hmm.
'Cause
Unakaa kunipenda jo.
nikuuliza.
Ah.
Nikuuliza by the way nauliza. Kwani wewe unaonaje wewe? Hatuwezani?
Hatuwezana, tunaona tusikilizane.
Ah. Sawa basi.
Vile unakaa poa.
Ah, inakuanga hivyo lakini saa hii bado nimetoka kwa buka.
Mm.
Nakaa uchafu uchafu sijali.
Imagine uko sawa.
Ah.
Mm.
Asante, nimeshukuru kwa hilo.
Mm.
Ah, sawa, leta story sasa.
Mimi, unajua nimefurahia vile umekaa, vile umenipigia simu unakaa, nimesikia vizuri.
Ah,
Niliona hiyo story ya mganga.
ah, yes, story ya mwanga iko tu ngoja kwanza, unajua iko but niliambia na akina JohncenaSilver but nikawaambia wasiambie mtu.
Mm. Mm. Ndio sasa ni timu. Unajua nilisikia but sasa nikacheza kama mimi sikuonyesha interest.
Ai, haji sasa nani alikushow hivyo? Niliwaambia unajua hiyo story tuliboga tu, tulikuwa tu wase tulikuwa nne hivyo.
Nilisikia tu chini ya maji. Mm.
Na nikwambia hiyo story ishie tu hapa hivi. Kwa tena wewe shirikishwa kwa hiyo story.
Hapana, mimi nilisikia tu, si ati nilishirikishwa.
Nani alikushow?
Nilisikia tu.
Ai, nani huyo?
Ndio nilisikia nikakuwa interested, like unajua saa hizi dunia manzee we. Kukaa hivyo hivyo tu bila hizi vitu ni ngumu.
Eh, iko hivyo. Sasa wewe ulisikia aje, iko sawa ama si haiko sawa? Wewe ulisikia aje wewe? Yaani
Mi kwangu iko sawa kwa sababu pia mimi nataka unipeleke huko.
nataka nikupeleke huko?
Mm.
Haya, nataka nikupeleke huko?
Mm.
Alafu sasa, unajua siwezi kupeleka tu hivi hivi.
Kwa nini? Si unanipeleka kwa mganga uniintroduce.
Hai. Hey, hey, naweza kupeleka lakini ai, lazima utoboke hata kama hutatoboka.
Unajua, ndio kwa sababu gani nataka kwenda kwa mganga? Kwa sababu unajua nini yangu haiendi poa, channel yangu haiendi poa. Si mimi unajua mimi hufanya pranks.
Eh, ni kweli.
So nataka as in niende huko anipe hizo ni powers.
Eh, yeah.
Mm.
Kama unataka, okay, kama unataka nitakupeleka lakini nikiwa tukiwa tujaenda kuna vitu sana sana nataka tujadiliane kwanza na kuna hivyo nataka kwanza unifanyie.
Nisaidie. Mm.
Siwezi kupeleka tu hivi hivi.
Favor tena.
Lakini nitakupeleka kwa na unajua ka ungenikubali hakuna kitu siwezi kufanyia.
Tena nikukubali tena surely. Mimi kwanza unipeleke kwanza ni accomplish my mission.
Mm.
Nikisha accomplish my mission, ndio tukaongea story nyingine.
Ai, sioni. Sasa nitakwambia aje? Sasa mimi kupeleka tu mtu hivi kabla hujanifanyia jambo lolote.
Kama ni pesa nitang'ang'ana nilipe, hata kama ni kuuza maybe kamera nitauza.
Ai, si pesa niko nazo. Pesa niko nazo. Achana na kamera zako, pesa niko nazo mimi. Pesa niko nazo.
Mimi nitakupeleka kwa mganga kesho hadi.
Mm? Peleka nitakupeleka sikatai, lakini sasa wewe unajua saa zingine kuna mambo tunaongea na wewe naona bado
Au unataka aje niambie.
ninataka ukuwe wangu. Hii na mimi nikupeleke. Kwanza ukuwe, yani ukuwe wangu. Sasa nikiona tuko kimoja hakuna kitu siwezi kufanyia. Huko nitakupeleka. Ukinikubali hata sasa tunaweza enda.
Mbona wanaume mnakuanga hivyo? Yaani ni must mtu akue wako ndo umfanyie kitu.
Ah, yeah, unajua by the way wewe uko poa. By the way hakuna mtu, by the way hata kila mwanaume hata ukimuuliza, ukimkubwa yani mwanaume yote yani hata sasa hivi nikuulize uko na boyfriend?
Sai.
Mm.
We.
Nilikuwa nauliza tu swali, si ati kwa ubaya. Cause by the way naweza taka niwe nalingana na wewe.
Wewe unataka?
Hai. Kwani si.
So nikikubali unipende then unipeleke kwa mganga.
Yeah, hiyo yeah.
Eh? Ni J. Mali ma DJ wanakuanga mang'aa.
Hmm? Ah, mimi sikuwagi mang'aa. Sikuwagi mang'aa mimi hata. Mm.
We do hivi, nipeleke kwanza kwa mganga, tumalizane na hiyo story.
Mm. Mm. Mm.
I promise. Nikishakuwa satisfied and nifanye everything nataka, mimi nitakupenda.
Mm. Ah, hiyo basi itabidi kwanza nifikirie.
Basi nipe namba hiyo mganga nimpigie mwenyewe.
Ah, bado wewe fanya venye nakwambia, alafu fanya nini?
Mbona kwa mgumu kunipeleka mganga na mimi ndo naenda?
Si nakushow nimekuambia, nishakwambia vile nilikuwa nataka mimi, because by the way mimi naweza taka hata kuna wakati nilikuwa nimeuliza Johncena kama hakukuambia, nikamwambia hey, huyo mdemu unaweza nitumia namba yake, but akakataa, sijui akaanza kuniambia sijui nini. Sasa unaona? Ha? Sasa nikasema mimi wakati nikikutana, ndiposa nimesikia ni wewe, ndiposa nimesikia ni wewe nikakuja Siaka kwa sababu
Wachana na hiyo story kwanza. Mimi kinataka aki by the way niko na shida kubwa sana. Nimeona umekuja mbio umechangamka. Basi nisaidie kwanza, kwa mimi ndo niko na shida. Nisaidie kwanza. Ukinisaidia, mimi nitakupenda.
Sure. Ah, haina ngori basi.
Nipeleke kwa mganga.
Kama nikusaidia, kama nikusaidia utanikubali na kila kitu kitakuwa sawa na nitaringa nawe cause by the way wewe naweza taka sana tukue nawe cause naona tunaweza ringa nawe, naweza ringa nawe sana. Sasa mimi nitakubali basi.
Sasa hebu niambie nini mahitaji ama ni nini ndo nifikie huyo mganga ni nini?
Hiyo nifikie.
Ni aje nafanya aje ndo niufikie yani maybe pesa nini?
Okay.
Kwa sababu nasikia kuna wengine wanasemanga hadi upelekee kuku nyeusi vitu kaa hizo yani.
Okay, sasa ukienda huko masharti inakuwaga gumu, inakuwa ngumu masharti, lakini sana sana vitu zenye anaweza kuitisha za kwanza, anaweza kuambia okay, kama si unataka kuwa famous, sasa nguo yenye utaitisha ya kwanza ndio itakuwa ngori, sijui kama utaweza kama unanikataa, sijui kama utakubalia.
Hebu niambie nione kama nitaweza.
Juu unajua nguo zako ni mingi, lakini yenye atakuitisha hiyo sijui kama utawezana.
Ananitisha nguo?
Eh, unajua ni dem na unataka tu ukuwe na mvuto. Sasa unaona, sasa hiyo nguo ni lazima upeleke.
Nguo gani?
Ah, si utapeleka hiyo ulikuwa unasema nikubuyie nini?
So niona kama umebuyia Aleko boxers, pia mimi nilikuwa nasema unibuyie hiyo yetu.
Eh? Na sasa hiyo si yenye nimekubuyia, yenye umekaa kaa nayo hiyo ndio utapeleka huko. Na ukimpelekea sasa hapo hivyo aifanyie hizo maneno zake, atakwambia kama uko na nyota. By the way, unajua kwanza kuna kitu wanaongelea inaitagwa nyota bana.
Ngoja nimpelekee panti yangu yenye nimeivaa ama yenye huwa nakuwa nayo kwa nyumba.
Yeah. Yenye kwanza uvae wiki moja alafu umpelekee. Kwa hata usifue.
Nisitoe, nivae kitu.
Uvae nayo si venye mtu anavaanga kila siku. Yaani ati unaitoa kila siku. Uvae wiki moja,
Sitanukia wapi?
haina shida. Hiyo ndio anataka. Ili asikie kama uko na hiyo mvuto.
Oh. We?
Sasa ukimpelekea hiyo after kuifanya zile maneno zake, ndio anaweza kuambia kuna kitu kingine amekuitisha. Sasa unaona?
Kama gani sasa ndo nikuwe prepared?
Sasa hapo ndipo anakuambia nini. Alafu kama unataka sasa ukuwe famous kabisa, hata anaweza kuambia utoe best yako nini. Unajua nini, hakuna kitu anaweza kuitisha chake.
Kafara.
Eh? Sasa anaweza kuambia kama boy, ni kama ungekuwa, lakini si mimi.
Na sasa unataka kuwa boyfriend wangu, sasa akiniambia nikutoe wewe.
Sasa Unajua tumeshapendana na ukinipenda mimi naweza jitolea, lakini si kujitolea, si kujitolea ati damu ama nini. Hawezi nisema but anaweza kuambia kitu changu. Sasa anaweza kuambia umpelekee nywele zangu. Sasa unaona? Yeah.
So unaweza kubali nichukue nywele yako nimpeleke?
Naweza kubali kama utaikubali kunipenda.
We, haizi maybe sasa ikuaffect ama kuletea shida.
Unajua mganga si mchawi, mganga si mchawi. Kuna mganga na mchawi.
Na kuna Illuminati pia.
Na Illuminati.
Ama pia ni Illuminati.
Hapana, Illuminati iko kando, hiyo ni nyingine, hiyo ndio mbaya zaidi. So unajua waganga wanaendaga church.
Unaenda church?
Haya, waganga wanaendaga church bana. Unajua mganga ni mtu amezaliwa na hiyo nini? Si ati ni damu, si ati nini, si mchawi, mtu wa kujitrain na sasa unaona.
Ni ya damu.
Lakini mimi by the way hata sasa tuna nasikia tukibonga nawe tu hivi, nataka tu nikubalie tu, usinipeleke tu hivi. By the way ukinipeleka tu hivi, by the way hata mimi nitakuonyesha. Hata kuna okay, acha niache hiyo story, nikanyagie hiyo story. Naweza fanya nini nichome photo bana.
Ah ah.
Na alafu lakini na isikue. Najua by the way kuko na nini na kuogopanga sana. Isikuwe tu ulikuwa tu na unanishoot ama unataka hizi siri uende kuambia watu.
Ah, hakuna kitu. Sina hata simu nimeshika hivi. Hakuna kitu ona.
By the way. Hata by the way nakuaminia wewe, nakuaminia.
Hakuna.
Sasa story ya
Siwezi kuita hapa na nishoot kwa kamera niambie watu nataka uniingizie kwa hizo vitu.
by the way hata tumeshabonga nawe na wewe unataka kuingia. Sasa story iko hivyo.
So ni hivyo tu. Hiyo tu ndo panty hivyo then naomoka.
Unaomoka sasa wewe.
Ka wewe.
Utakuwa by the way mimi nakuwa na jina hivyo na si kujulikana zaidi.
Umesikia uko na jina? Najulikana kujulikana.
Zaidi hata sijui ni nini ilikuwa, yani wewe huko unanijua. Cause mimi na watu wengi wananijua. Kujulikana sana. Business zangu zinaenda smart kabisa.
Sababu ya mganga.
Yeah. Yeah, by the way amefanya hiyo maneno. Unacheka?
DJ James.
Ndio huyo sasa. Ama DJ Jemo.
Jemo.
Yeah, DJ Jemo hii.
Oh. Oh, wow, hadi uko na pia mtu aniletea moja.
By the way nitakuleta. Ukinikubali, haje mpaka matisho niko nazo. Hata nilikuwa nimeambia nini, nilikuwa nataka niletee mpaka John Cena.
Oh, za bure.
Unajua John Cena ndiye baba yetu kwanza. Nilikuwa nataka kumletea moja, hata nikusahau nimesahau.
Pia mimi uniletea, kumletea yeye pia mimi uniletee.
Tena nitakuletea na kiti bado nitamletea. Hata Areko.
Wote. Wewe unanga roho mbaya unasaidia.
Mimi sikuangi roho mbaya na ndiposa nakwambia unikubalie, uone kila kitu yako itakuwa smart. By the way unaishi kwenu ama una simu ya kodisha?
Eh, nakaa peke yangu.
Sasa naweza kuwa nakulipia mpaka nyumba, maana sijui nini wewe unakata. Nini wewe? By the way chance. Nakupia yaani nakuja hapa hivi nakubeg. Nakubeg tutumie ndoo zangu na wewe unashindwa bana.
Tuende kwanza kwa mganga. Mimi yangu ikigrow my channel, everything will go smoothly.
Sasa usijali. Hiyo story nishafanya ishaivana sasa nitakupeleka huko sasa.
Imeshaivana. Utanipeleka kesho?
Kesho wewe jipange. Na pesa.
Hataki pesa?
Pesa by the way, hata kama ataitisha, si mimi nitakutolea.
Utanitolea.
Unajua ukipenda mtu lazima jitolee kwa kila kitu, hata kama ni pesa jitolee. Sasa unaona?
Natoa zote.
Yeah. Sasa usijali, hakuna kitu yako utatumia.
Nataka nikuuza gari unauza.
Isipokuwa tu ni vile tu box yangu siwezi peleka kwa nikipeleka ni mimi nitakuwa na huyo mvuto na wewe utapeleka tu yako. Nikipeleka yangu by the way, ili ujue nakupenda. Si kujifanya anajifanya.
Ah.
Unaona venye uko smart bana.
Hey, DJ Jemo.
Naweza rika na wewe bana. Naweza rika na wewe design nyingine ya noma.
Mimi yenyewe unanibamba. Eh bwana, nataka tu nikwambie kitu.
Yeah, nakwambia. Na usiniambie kitu baya.
Nikwambie.
Unajua usiniambie kitu baya by the way. We. Niambie lakini nataka uniambie tu unanipenda. Hiyo ndio nitafurahia zaidi.
Ah.
Yeah, niambie kama utaniambia utanipenda.
Sawa. Sasa DJ Jemo.
Yes.
Well,
Hey, ndio sasa.
mimi napenda ma DJ. So kesho nijiprepare.
By the way, okay, unapenda by the way ma DJ tunakuwa na ndiposa unaona ma DJ wanakuwaga si ati kupenda wanapendanga.
Lakini napendanga madem sana.
Unajua DJ kama anajua kucheza na turntable, hivyo ndivyo anajua kucheza na. Sasa unajua DJ ndiposa unasikia watu ati ma DJ wako na mademu. Hapana, ni vile tu anawezana. Kwa sababu mtu anaweza kumix ngoma. Yaani ngoma ilikuwa no, yani ilikuwa unasikia imekubua, unasikia sasa umeifurahia. Si ndivyo hivyo ndivyo tunajua kumix kila kitu.
Pia anaweza mix dem vizuri.
Mpaka love tuna mix yanga hivyo design.
Oh, manzi.
Sasa nakwambia nikubali wewe uone maneno.
Eh.
Yeah.
Sawa, wewe kwanza kesho acha nijiprepare. Nitakupigia simu morning. Yeah.
Yeah, morning unaweza nipigia. Si namba yangu nimekupea. Sasa na make sure umenifreshia by the way kwa ile hata ni get yako.
Sawa, haina shida.
Ama utanipea tu hapa hivi ama
Nitakuflash na kesho morning.
Flash. No problem.
Nitakuflash kesho morning.
Eh,
Then I think Johncena karibu kufika, ama unataka kwenda unzarudi baadaye?
Na by the way nitafika kwa job. Cause unaona sasa hata nilipokuwa tu wewe umenicall ukaniambia ni come. Sasa unaona sikifanya siku nimalizia job. Sasa nitafika huko kwanza.
Sawa, mimi nitakupigia asubuhi.
Ama tuende naye huko.
Ah ah. Nataka kwenda field.
Sawa basi, lakini unajua tu nimekufia ile baya.
Haina shida DJ Jemo.
Pamoja. Ama utanihug? Singeni hug bana.
Acha nikusindikize. Nitakuhug kesho ushatoka mganga.
Ai, lakini wewe sijui ni nini. Lakini haina goli bana.
Nitakuhug. Sio kutoka mganga ni hagi.
Eh. Kila kitu si hug tu peke yake.
Acha kila kitu, si ndio?
Eh.
Wacha ni nini?
Kida Records.
Hatuogopi, wacha wakuje. Asi, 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 ati tusitoke kwa nyumba. Kwani sisi ni wanawake?
Guys, nimemsindikiza hadi kwa gate, nimefunga gate. So guys, nimemprank na juu kama ni prank. Hey, ataiwatch YouTube, hope hata nikasirikia, but ni content tu manzi. So guys, consider subscribing. Alafu mwende Facebook, mulike my page, niko 60K followers, IG kila mahali, TikTok Mercy Junne, na msubscribe. Nawapenda sana guys. Bye.